Kuna kifaa kimoja nimekinunua hapa, ni muhimu sana kwa watu kuwa nayo, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke. Na hii inatokana na kwamba ni gharama kubwa sana watu kuwa wanaenda saluni mara kwa mara. Hii haiangalii kama uko Ulaya, Marekani, uko nchi za Afrika. Inakwenda kwa wote. Kwa nchi za Afrika ni kwamba unaona kama gharama sio kubwa sana, lakini unakwenda saluni mara kwa mara kwa niaba ya kunyoa nywele wengine na kunyoa ndevu. Sasa ukinyoa ndevu kwa hasa sisi watu weusi kwa kutumia wembe, kipindi fulani unaweza kupata huwa kuna vipele vinaweza vikatokea. Kwa hiyo kuna watu wengine inabidi waende saluni, vitu vinginevyo kwa kutumia vitu ambavyo vina gharama kiasi fulani. Kwa hiyo hii hapa ni sheva maalum ambayo huwa naitumia. Sasa kuna moja ziko mbili nayo nyingine pembeni. Kuna moja nilikuwa naitumia sijaipenda sana, kwa hii ambayo nataka niwaonesheni ndio hii hapa ambayo nimeifungua, naifungua sasa hivi. Wenyewe hii hapa Amazon inauzwa dola 30, 29 na senti 99. Kwa wanasema kwamba ni 5 items in one kama unavyoona hapa. Hicho ndio nani inakuwa kitu kama cha namna hiyo hapo. Sasa nikifungua, ngoja nifungue alafu kiweke uone. Hakina mambo mengi, mengi sana. Unachokifanya ni kudumbukiza hapa, hicho kifaa unakiondoa, kinakuja na chaja yake. Inakuja na chaja yake, unaenda kuchaji. Kwa hiyo unaenda kukichaji kisha kwa hakina mambo mengi. Ila wakiuza hawauzi kile kichwa cha kwenda kuchajia huku. Kwa hiyo kama utaweka kwenye USB ya kompyuta, utaweka kwenye kichwa, ukaenda kwenye ukuta, hilo ni swala lako mwenyewe. Sasa hii hapa ina hivi vichwa viko 7, vimezunguka 6 kimoja katikati yake. Kwa hiyo advantage ya hiki hapa ni kwamba obviously kwa sababu hakijachajiwa bado wakati wakinunua, ndio maana akiwaki kwanza. Ila ukiwasha hapa kitakuonyesha asilimia ngapi ipo ya kinachaji, unaona? Okay. Kwa unachokifanya unafanya tu hivi. Kwa kina nani, unaona kwamba yani unafanya tu hivi. Kwa hii hapa sio kwa niaba ya ndevu tu, kwa wanawake wanaopenda kushevu miguu yao unaweza kutumia hiki hapa. Kwa unaona how easy it is. Kwa hiyo ukinyoa hiki hapa kwa kutumia hiki hapa kinaondoa kutokuwa na mavipele na panakuwa ni smooth kabisa. Kwa hiyo ni process ambayo inakuwa ni nafuu na haraka. Kwa hiyo unaweza kutumia ukanyoa kila siku ukitaka. Unakinunua wapi? Kwa Marekani mimi nanunua Amazon. Kwa mtu ambaye yuko katika nchi ambayo Amazon ipo, unaweza nikaweka link ukaweza kuangalia kama unataka kuitumia. Lakini kwa mtu ambaye yuko katika nchi ambazo hamna Amazon, naamini kwenye Alibaba au eBay, sijui wapi, sehemu zingine za kuwepo. Na kama vile kuna mtu ambaye anafanya biashara anataka kuanza kuchukua hizi product na kuziuza sehemu zingine, anaweza akatafuta njia ya kwenda kuzinunua, kama ni huko China, kama ni wapi, akaanza kuwa anaziuza, kwa sababu hii ni rahisi sana. Sasa kuna watu wengine wanataka kunyoa kipara cha wembe kabisa kile pale. Kwa hii hapa inatumika kama ni unafanya hivi kichwani. Kwa hiyo itanyoa, utakubakiza nywele hata kidogo. Ukitumia hii hapa, ukifanya hivi, na inatoka huwa maarufu inatoka kama ni bald head electric shaver. Kwa ukienda kuisearch electric shaver, ukifanya sasa mimi sitakuwa kunyoa kabisa baki yani kama hivi pale kichwani, unaona. Kwa kama sitaki natumia kwa niaba tu ya hapa. Unaona. Ukimaliza kwamba unaona unavyokuwa. Kwa huna haja kwanza kutumia sijui magic shaver, sijui nani nini, sijui poda gani uanze kutumia nini. Kwa hii hapa inakuwa ni rahisi. Kwa ndani ya dakika 2-3 umemaliza kila kitu. Kwa hiyo nimenunua jana usiku, imefika leo. Sasa inategemea unataka kununua ipi. Hii hapa nilikuwa naitumia, nilinunua Sasa hii hapa unaona, hii hapa yenyewe ni ndogo, ina hivi vidude vitano, 1 1 2 3 4 5. Lakini japokuwa hii hapa vidude vitano, ubaya wa hii hapa ni kwamba ilikuwa ina mbwembwe nyingi ambazo havina maana. Kuna kakitu kingine kako humu ndani, unaona aka hapa unakarudisha hapo, alafu ukiachilia hapo, hii hapa tatizo lake ilikuwa ni bei kubwa kuliko hii hapa. Hii hapa ina vidude vingapi? 7. Lakini hii hapa ndio nilikuwa natumia zamani, baadaye nikaja kubadilisha nikatumia hii hapa. Hii hapa sijajua tatizo ni nini. Unaweza kaiwasha, ukianza kutumia kipindi fulani inajizima, sijajua ni nini. Yeah. Yaani inajizima hata kama chaji ikiwa ipo full charge. Kwa hiyo sijatoka kuipenda, kwa hiyo nikaamua kuinunua ile ambayo nilikuwa natumia zamani ambayo naona ni very very strong. Sasa kuna kitu kingine ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo inakupa na kitu kingine. Hey. Hey. Sasa kwa ukinunua inakupa na hiki kitu kingine. Kwa hapa unakichomoa tu hiki kidude, unaona kinachomoka tu, unachomeka kingine hapa. Kwa ukachomeka haka hapa, kwa ukitaka kutoa nani za mapuani unatumia hii hapa. Kwa ndo kazi yake hii hapa. Ukitaka kuchomoa unachomoa, unarudisha kama kawaida. Unaona. Alafu kuna njia ya kufungua hapa, jinsi ya kwenda kuosha. Kwa hiyo hichi ndio kidude ambacho ni shaver ambayo kama kuna sehemu iliyoko haipo, ni mfanya biashara, unataka kuangalia product gani uanze kuitumia, hiyo ni moja kati ya product ya kuiangalia sana. Sasa ngoja niionyeshe kwenye screen hii product. Kwa kama unavyoona hapa, hii ni duka la Amazon, kwa wale ambao wanafahamu Amazon. Ngoja sasa nirudi hapa. Unaona hii order nimeorder jana January 24 kwa dola 31 ndio nimeinunua. Imekuwa delivered tarehe 25 asubuhi ndio imefika, kwa sababu kulikuwa kuna hii ina overnight shipping, unanunua siku hiyo hiyo, unanunua siku hiyo hiyo. Hii ni product nyingine, mfano ni nataka kuchukua nani nyingine ambayo kwa niaba ya kuifunga, kwa niaba ya kuongea, hiyo inatokea juu, whatever, mambo mengineyo. Sasa ukija kuiangalia hiyo product ndio hii hapa. Unaona inavyokuja, inakuja na hivyo vitu vya namna hiyo hapo. Kwa watu unaona wanavyoitumia kwa niaba ya wanaonyesha kwamba ukinyoa unaweza kanyoa nywele nani, kichwa cha nywele katoka kabisa kipara kama kipara kama namna hii, toka kwenye upande huu kuja upande huu hapa, ambayo ni hiyo hapo. Unaona. Kwa hiyo inakuwa hapa chini na kuonesha asilimia ngapi, unaona kitu kama cha namna hiyo. Wanaonyesha kutaka kufungua kwa niaba ya kusafisha, ni waterproof kwamba unasafisha na maji kama kawaida, unakisha imekauka, alafu unaenda kuitumia. Ikiwa na charge inataka kupungua, inakuonyesha reminder. Kuna travel lock, kama sijui kuna battery warning kama inapungua kiasi gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho katika mazingira yanakuwa namna hiyo hapo. Kwa hiyo inakuja na hivyo vitu. Kwa hiyo ya Nazo Hair ndio hiyo hapo katika mazingira hayo hapo. Ambapo kama nilichokionyesha ndio mtu anaonyesha kwenye video katika mazingira hayo hapo. Huyu hapa anaonyesha anavyonyoa nywele kwenye kichwa chake, unaona. Kwa ukitumia kwenye kichwa, kumbuka, hakikisha kwamba ni hilo unataka kuhakikisha kwamba kuwa na kipara kama kipara cha wembe. Unaona kinavyoenda kuondoa nani huyo mtu. Kwa ndio hiyo hapo product yenyewe. Kwa nitaweka na linki atakayetaka kazi kwake.